Milioni 1 ndio wanyama wapate ile inaitwa dispersal area. Na mimi nataka niwaeleze, nimepatiwa asubuhi ya leo the spatial area plan ile imeidhinishwa na Kajiado County Assembly. Inaitwa nini, mheshimiwa? County Spatial Plan. Mr. Speaker, Justus, we uko hapo. Na mimi nataka MCAs wote wasimame wa Kajiado jameni. Hawa wabunge wa Kajiado County Council wameshapitisha kwa bunge la county la Kajiado spatial plan ambayo mimi nimekabidhiwa leo ya vile mtatumia sehemu hii yenu. Na mimi I want to give you my undertaking that I will support you. We will mobilize all the resources to make sure that we enforce and we protect that spatial plan for the benefit of the people of Kajiado and the benefit of conservation in Kenya. Kwa sababu tulikubaliana ya kwamba zile conservancies ambazo mko nazo hapa tusisigawanye kwa vipande vipande. Tukizigawanya vipande vipande itapotea, itaharibika na hamtapata faida kutoka hapa Amboseli. Kwa sababu sasa hii Amboseli, naambiwa inaitwa Amboseli, kwa sababu sasa hii Amboseli iko katika mikono yenu. Tunaelewana? Mimi nataka jamii ya Wamasai hapa Kajiado munihakikishie ya kwamba mtalinda hii conservation area na hamutaniaibisha kwamba tuliwapatia na ikaharibika. Mtachunga Wamasai? Hebu nione wala anasema tutachunga hii Amboseli. Hebu nione wala anasema tutachunga hii Amboseli. Sawa sawa. Mimi nataka kujua, huyu Lenku na viongozi wa hapa wameniambia ya kwamba nyinyi jamii ya Kajiado pia mumekubali ya kwamba ekari milioni 1 ikizunguka hii Amboseli pia mtaifanya iwe part of the conservation area ama dispersal area. Hamutagawanya vipande vipande ili muweze kupata ile pesa inatoka hapa pia iwasaidie katika jamii zenu. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Hebu nione wanasema ni sawa hivyo. Nione ni sawa hivyo. Basi ile jambo tumefanya hapa leo ni jambo la kihistoria. And it is not the only thing we are doing as Kenya to correct history and to correct injustices that may have been committed either knowingly or unknowingly. My first act when I became president of Kenya, watu wa Mombasa waliniambia ya kwamba wanadhulumiwa kwa sababu port ya Mombasa operations ilikuwa imeletwa Nairobi, na wakaniambia ya kwamba watu wa Mombasa watahangaika, wataumia, watadhulumiwa tusiporudisha port operation iende Mombasa. Jambo langu la kwanza, in my first day in office, I corrected that injustice and took back port operations to the port of Mombasa. Jambo la pili, nikaambiwa na watu wa Northern Kenya ya kwamba miaka nyingi wamedhulumiwa, wanakaa kama sio Wakenya kamili, kupata kitambulisho ni shida, kupata mahali ya kupiga kura ni shida. Na wakaniuliza ya kwamba ile mambo ya vetting ambayo ilikuwa inawadhulumu na kuwagandamiza Wakenya wenzetu wanaoishi katika mipaka ya Kenya, wakaniambia niondoe. I am very proud that hiyo changamoto na that injustice we have corrected, and every Kenyan today have equal access to identification documents, to birth certificate documents, to citizenship documents, to travel documents, and we must live together as one indivisible, united country called Kenya. Pia na nyinyi, ndugu zangu watu wa Maa community, Mulinipatia mitihani miwili. Muliniambia ya kwanza, munataka Mau ishughulikiwe na ipangwe vizuri na tuhakikishe ya kwamba hakuna watu wanaoishi ndani ya Mau